Ebana, mambo vipi? Nimekusogezea story kuhusiana na Rayvanny, Harmonize na Diamond Platnumz. Tunajua kabisa kwamba hiki kinachoendelea sasa hivi tunasema vita ni vita mura, yaani mambo yanazidi kuwa hurt. Sasa sisi hatupendi sana hizi issue ambazo zinaendelea. Unajua kusapoti mziki na kuwasapoti wasanii ni moja kati ya kitu kizuri sana ambacho kinaleta faida, unaona, kwenye nchi, lakini pia tutakuwa tunaona faida nyingine nyingi ambazo zitatokea baada ya kuweza kuwasupport wasanii. So tuna kila sababu ya kusema kwamba hivi vita ambavyo vinaendelea kati ya Diamond Platnumz, Harmonize na Rayvanny, ebana, vimefika mbali mpaka ameingilia mtu kama Mange Kimambi. Wameingilia watu wengi sana, wameweza kuingilia kati hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, na kwa namna ambavyo tuliona jinsi ambavyo Harmonize alichukua ile reaction baada ya zile posti za Diamond Platnumz ndicho kiliweza kusababishwa, sawa na hayo yote ambayo mpaka sasa hivi yanaendelea. Sasa nataka nikusogezee story kuhusiana na alichokizungumza Mange Kimambi na hiki ambacho kinaendelea. Amezungumza fact na amezungumza yale ambayo huwa mimi nazungumza kila siku. Kwanza kabisa niliwaambia one day kwamba hii vita ya Harmonize na Diamond Platnumz, haya mambo ambayo yanaendelea, Harmonize aliyamaliza kwa kulipa milioni 600 ili kila kitu kiishe, kwa sababu alihitajika kufanya hivyo. Angeondoka asilipe pesa yoyote, alafu akawa na ukorofi huu alionao sasa hivi ambao watu wanasema kwamba ana ukorofi, lakini at the end of the day sisi tunajua alifanya hivi na anafanya hivi kwa sababu wao ndo wanamtafuta. Harmonize alikuwa kimya, nakumbuka posti ya mwisho aliposti kuhusiana na muziki wake, lakini alikuwa hajaposti kuhusiana na kitu chochote, unaona. Lakini baada ya Diamond Platnumz kuja kwenye ile post akaweza kuandika kile alichoweza kukiandika baada ya ile performance ya Rayvanny. Basi ndicho ambacho kimeweza kutokea mpaka sasa hivi, imezua mazito. Harmonize akaja akarespond back ile posti, akaweza kumjibu kwa yale maneno ambayo niliweza kusogezea. Baada ya kumjibu vile, ndo tumeona sasa ile vita imetembea mpaka hivi ambavyo nazungumza na wewe. Vita bado vita ni ya moto, vita bado vita ni kali, na watu mbalimbali wameamua kuingilia kati, akiwepo Mange Kimambi. Amesema ila Diamond sometimes anapenda sana chokochoko. Matokeo yake kaondoa attention kwa Rayvanny na kitu kikubwa alichokifanya jana. Sasa watu wanamfuatilia yeye na Harmonize. Mdogo wangu, kuna kitu Waswahili wanasema, tenda wema uende zako. Mbali na hiyo, wewe hukutenda wema wa bure, ulikuwa unafanya biashara na mwisho wa siku Makonde na Sara wamekulipa 600 million zako ulizodai. Sasa mbona bado una maneno mengi? Na hata hivyo huyo Vani siku akisema atoke Wasafi pia atakuwa adui yako, na nakuhakikishia Vani yuko Wasafi hadi sasa sababu hajapata pesa ya kukulipa. Ngoja na yeye apate jimama lenye milioni 600 uone kama atabaki. Sasa kama Hamo hana shukrani, je, na Ruge asemeje juu yako? Rest in peace Ruge. Shukrani gani uliompa Ruge zaidi ya mitusi? Ila we leo unataka kina Hamo wa kunyenyekea mpaka kiama. Come on bwana, the kid pay you 600 million, let him go in peace. Migogoro ya wasanii na lebo zao mbona ipo dunia nzima? Hata huku tulipo kila leo wasanii wanataka kutoka kwenye lebo. Hamo sio msanii wa kwanza wala hatakuwa wa mwisho kuondoka kwenye lebo iliyomtoa. Alafu leo ndo siku ya kwanza nimeona Hamo amekuvunjia heshima, unaona eh? Akasema Hamo kajaribu sana kuwa okay na wewe ila wewe hutaki. Watu wanasemaga Ali ana kinyongo sana, ila hata wewe uko hivyo kwa watu ambao hawana manufaa kwako. Hata Diva umeanza kumchekea baada ya mimi kusema kuwa huna nguvu juu yake, ndio ikabidi ujikaze uonyeshe uko poa na Diva ili uniprove mimi wrong. Au issue ya Omi umemwekea kinyongo hadi kesho. Ni Kiba tu ndo unatakaga kupatana naye, na tena ni sababu ya maslahi yako binafsi ili Clouds wa kumkose Kiba. Isingekuwa Clouds hata Kiba usingetaka kuelewana naye milele. Una roho mbaya. Wazungu wanasema don't throw stones when you live in glass house. Haya, ona mpaka siri yako ya kuvuta unga ambayo watu hawakuniamini. Siku zile nilivyopost ile video na shtuka shtuka, nikasema huyu anakula drugs, ila leo umemchokonoa mtu anayekujua.
Kindakindaki mpaka kaconfirm kitu ambacho mimi nilisema in 2019. Na kwa taarifa yako, bangi kwa sasa sio issue, it is legal kwa hapa California na hata Europe nchi kibao, ila maunga unayokula wewe ni illegal everywhere, stop it. Unaona eh? Amalizia hivyo sasa. Watu wamekuwa wakizungumza sana eh? Watu wakasema ila dada Mange Kimambi, nakumbuka ulishaongeaga swala la dai kuvuta unga wa kabisha. Wengine wakasema wema ulipi bwana, yeye kalipwa, huo sio wema, ni biashara. Wema haudaiwi fadhila 100%. Wengine wakasema well said. Wengine wakasema na wewe jamani, umeamua kumwaga ukweli though unamchukiaga sana Diamond, kosa la Mondi limeshaonekana, wema haulipi fadhila. By the way, watu wamezungumza sana. Hizi stories zinazidi kuwa nyingi na mambo yanazidi kuwa mazito, na kwa vile ambavyo amezungumza Mange Kimambi na wengine wote ambao nyuma tayari wamekuja wamezungumza, watu mbalimbali wameonyesha ni kwa namna gani ambavyo hivi vingi vinavyofanyika, we have to take something so serious kuhusiana na haya ambayo yanafanyika sasa hivi. Na Jidatan, moja kati ya msanii kutoka nje ya nchi, ameweza kumposti Konde Boy, ameposti ile album ya high school. By the way, story nitakuja nikusogezea kipekee pekee ili uweze kuelewa kitu, na pia nitakuunganishia na ujumbe wa Harmonize kuhusiana na kuweza kuunfollow wasanii wote na watu maarufu wote kwenye Instagram page yake, akaweza kubakiza watu wanne tu, ambao pia hao watu wanne nitapata fursa ya kukutajia. Nitakueleza ni kwa nini ameweza kufanya hivyo. Unaona eh? Yes, nitakupa reason ni kwa nini, then nitakueleza huyo msanii kutoka nje ambaye ameweza kumposti Harmonize ni msanii gani na ni kwa nini, then tutaelewa tu kitu na tutajifunza kitu taratibu. So kibongobongo tunasema yani mpaka sio wabongo tuweze kujitahidi mziki wetu ufikie level ya mziki wa Kinigeria na support tuonyeshe kama wanavyoonyesha wa Nigeria kwa wasanii wao, itakuwa ngumu sana. Kama sasa hivi tu tunatakiwa tumsupport Rayvanny, yes, tunatakiwa tumsupport Harmonize albamu yake. Yani we have to share, tunatakiwa tufanye kitu ambacho kitafanya tuwe proud na wasanii wetu, lakini up to now ninavyozungumza na wewe mshikaji, hakuna hata mmoja ambaye ameweza kufanya hivyo. Watu tu wanazidi kublame, kuzungumza labda album mbaya, album si ikoje hivi na hivi, lakini tunahitaji tuonyeshe support kwa wasanii wetu wa kibongo ili waweze kufika mbali. Mimi naongea kila siku na sometimes media nazo zinachangia, ukiachilia media kuchangia, hata page mbalimbali za udaku kwenye mitandao ya kijamii zinachangia. Ndio maana watu wengi wakazungumza wakasema kwamba hiki alichoweza kufanya Rayvanny, unaona watu hawatumsupport, lakini ikitokea kafanya kitu kuhusiana na mahusiano, basi watamsupport, na utaona wakiunganisha matukio kutafuta na stores za data nyingine na vitu vingine ambavyo vilishawahi kupitwa na wakati, ili tu waweze kuprove kwa hicho kilichotokea. Hao ndio wabongo bwana, hawasupport kitu cha maana, wanasupportigi na kutake everything is a joke. Okay, mimi napenda bongo yangu na bongo wala hata siami. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification inakusaidia wewe kwa baraka zaidi. Bye bye.